Okay. Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Lasa Bongo Media, natumai umzima wa afya. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kuzungumzia kisa cha msanii wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Hakika amefanya vizuri katika tasnia ya muziki kulingana na nyimbo zake ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni lakini pia mtaani. Hakika ni tukio ambalo limesikitisha wengi, lakini pia limeibua maneno ya watu wengi kutoka Tanzania, ikiwemo wanasiasa, ikiwemo wanasheria, lakini pia ikiwepo na serikali kwa ujumla, kwa sababu tunazungumzia mwanasheria wa serikali analizungumzia swala moja kwa moja, hiyo ni serikali. Lakini pia tumeona watu maarufu kama vile Chief Goodlive ya Pastor Tony, lakini pia mke wake na Goodluck Gozbert wakizungumzia tukio hili na kwa namna tofauti tofauti, lakini pia watu kama Steve Nyerere pia amelizungumzia hili swala. Lakini swala lenyewe ni swala gani? Kuna mtu hadi sasa hivi anajiuliza ni swala gani hilo linalozungumziwa huko mjini mtandaoni. Ya swala lenyewe linalozungumziwa hapa ni swala linalomhusisha msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari alilozawadiwa na nabii mkuu kutoka Tanzania GeorDev. Kabla ya yote kulizungumzia hili tukio, turudi nyuma. Ilikuwa mwaka 2021 mwezi wa 12 ya ambapo tunaona msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert anazawadiwa gari na nabii mkuu kutoka Tanzania GeorDev, na hilo tukio lilikuwa la kihistoria. Hakika lilikuwa lenye furaha machoni pa msanii huyo, na sidhani kama aliwahi kufikiria kwamba hilo tukio linaweza likawa na side effect. Hakika alifurahi kupokea zawadi hiyo, na zawadi hiyo alipokea kama pongezi ya kile alichokuwa kikifanya katika sanaa na tasnia ya muziki wa nyimbo za Injili. Tunaona hakika nyimbo zake zilikuwa zikiwabariki watu, lakini pia aliweza kujivunia umaarufu. Kwa hiyo GeorDev alifanya tukio hilo au alifanya kitendo hicho cha kumzawadia gari msanii huyo kama vile ni pongezi tu, pongezi kwa kile alichokuwa kikifanya kwenye tasnia ya muziki wa nyimbo za Injili. Hakika baada ya miaka mitatu kupita, tunaona kabla hiyo miaka mitatu kupita, tunaona msanii huyo baada ya kupokea zawadi ya gari kutoka kwa nabii huyo na nabii mkuu kutoka Tanzania, anapotea kimziki, hasikiki tena, yakaanza kuvuma maneno. Hakika miruzi mingi humpoteza nani? Humpoteza umbwa. Hakika wahenga si kwamba walikosea, kulingana na baadhi ya mtu maarufu alichokizungumza leo ambaye ni Chief Goodluck akizungumzia hilo tukio. Baada ya msanii huyo kuzawadiwa gari la aina ya Mercedes Benz na nabii mkuu, tunaona kimuziki anapotea, lakini pia tunaona nyimbo zake tena hazisikiki. Jitihada zile ambazo tulikuwa tukiziona mwanzo tunaona tena hakuna, almost miaka miwili, si ndio? Lakini baada ya miaka miwili kuna maneno yakawa yanatembea miongoni mwa watu, lakini pia si unajua jamii ni wazungumzaji wazuri wa watu, si ndio? Kwa hiyo akawa anazungumzia labda amepotea kimuziki, aidha ni kwa sababu ya ile gari ni kama vile imempoteza, ni kama vile ameibiwa nyota na nabii GeorDev kufuatia, kwa sababu baada tu ya kupewa gari ndo tunaona anapotea. Lakini pia baada ya kukabidhiwa ile gari siku chache baadaye alibadilisha akaunti zake za kisanaa katika mitandao ya kijamii, na hilo liliwashangaza wengi kwa sababu aliachana na akaunti zake za zamani na kuamua kuanzisha akaunti mpya za kimuziki, hali ambayo iliwashtua watu, lakini haikuwa tatizo sana, na hilo limekuja kuwa tatizo baada ya yeye kuibuka na kuchoma gari alilozawadiwa na nabii GeorDev, wengine wakihusisha swala lile la kuachana na akaunti zake, sijui ni swala la imani za kishirikina, sijui kuna watu walikuwa wameingia nao mikataba no mara. But hapa tunakuja kuangalia sababu ni kitu gani kilimsababisha yeye kuchoma gari, lakini pia ni maneno gani watu wamekuwa wakiyazungumza huko mjini mtandaoni, si ndio? Tukianza na Chief Goodluck, yeye anasema kwamba swala la nani huyu la msanii wa Injili huyu Goodluck Gozbert kuchoma gari alilozawadiwa hayuko sawa. Cha kwanza hayuko sawa, na naamini yeye kwamba kufanya hivyo ni kosa la jinai, yani kuzawadiwa kitu na kukidhalilisha kwake yeye sio kitu kizuri kabisa. Lakini pia anaamini.
Anaamini miruzi mingi humpoteza nini umbwa, kwamba huyu nani Goodluck Gozbert baada ya kupotea kisanaa, yale maneno ya watu ambao amekuwa akiyasikia kutoka kwa watu mbalimbali ndo yamempoteza. Kwa mlengo wa Chief Goodlive, yeye anavyoamini ni kwamba huyu Goodluck Gozbert kuchoma gari haikuwa ni swala zuri na machoni pa watu sio swala kabisa la kuonesha na kuonesha umma kwamba amefanya kitendo hiki, kwa sababu unamdhalilisha aliyekupa nini, aliyekupa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiyazungumzia Chief Goodlove. Lakini pia baada ya hapo tunamuona Pastor Tony na yeye pia analizungumzia hili swala kwa upande wake. Pastor Tony yeye anadai kwamba tusiwalaumu wachawi wala Freemason, kwa sababu Freemason au hao wachawi hawawezi wakaja tu kwako from nowhere. Kuna namna, kuna milango imewafungulia wakafanyaje, wakaingia katika. Kwa hiyo hilo swala la yeye kuchoma gari sio swala la kuja kumlaumu sijui Freemason, sijui kuwalaumu wachawi, ni swala la kujilaumu yeye kama yeye, kwa nini awafungulie milango hao wachawi waingie katika maisha yake? Lakini mwisho kabisa, funga kazi na ambacho kinadaiwa ni sababu kuu ya yeye kuchoma gari ni mke wake, yani mke wa msanii huyo, msanii Gozbert Goodluck.
Mengi sana ya kichawi, yani ya kichawi, mara lile gari ligeuke jeneza, jeneza usiku hivi.
Yeye anadai kwamba lile gari kuna muda usiku alikuwa likigeuka linakuwa jeneza.
Siku moja hivi usiku niliamka usiku hivi, nimeamka nilikuwa sina usingizi hiyo siku, nikachungulia dirishani, niliogopa sana,
Kwa mlengo wa mke wake, yeye anadai chanzo cha Goodluck Gozbert kuchoma lile gari ni kwamba lile halikuwa gari bali lilikuwa ni kifo, ni jeneza ambalo lilikuwa
Kaona je?
nikaona jeneza baada ya gari, nikamwamsha, nikamwambia hebu amka utazame kule nje kuna kitu gani.
amezawadiwa. Kwa hiyo asingekaa makini ni kifo kilikuwa kinamnyemelea. Kwa hayo ni baadhi ya maneno ambayo tumeyakusanya kutoka kwa wataalamu, kwa watu mbalimbali, na wewe unaweza ukatoa neno hapo kwenye comment, ukasubscribe, ukalike, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification au taarifa tu endapo tutaweka taarifa mpya, lakini pia hivyo.
Alivyoamka kuangalia yeye ni kwamba hakuona lile jeneza, mimi ndo nilibahatika kuona, lakini nikawa namwambia hivyo hivyo kwamba gari lako usiku linageuka jeneza, ila yeye alikuwa hafahamu kitu chochote.
Asante.